Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, imani yangu ni kwamba uko salama na maisha yanaendelea, lakini pia umeweza kuiona siku ukiwa umzima wa afya kabisa. Leo naomba nikupeleke kwenye kurasa za magazeti, na nikishika magazeti ya udaku nahitaji tuangalie habari kubwa zaidi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye kurasa za magazeti haya ya udaku. Na kwa kwanza naomba nianze na gazeti la Ijumaa, gazeti ambalo limetupa habari ambazo unaweza ukawa unaziona hapo. Ndiyo, habari kubwa zaidi kwenye gazeti la Ijumaa leo ni habari kuhusiana na mtoto wa miaka 5 kuweza kupata hedhi. Ni maajabu sana ise, maajabu sana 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 sana. Unaambiwa mtoto wa umri wa miaka 5 amepata hedhi. Ni vile tunafahamu ya kwamba hedhi zinaanza kwa vijana ambao kwa upande wa kike wanakuwa ni mabinti ambao hawapungui umri wa miaka kuanzia 14 na kuendelea kwa mujibu wa takwimu za kisayansi zaidi. Lakini pia hata miaka 14 huwaga ni maradufu sana, yani mara chache sana. Mara nyingi kuanzia miaka 16, 17, 18, 20 na kuendelea, basi unaweza ukaambiwa kwamba bwana, fanya utaratibu mtoto wa kike aweze kupata vitu ambavyo vinawakinga zaidi na kuwaweka salama na swala hilo la hedhi. Sasa unapoambiwa mdogo wako ambaye hajaanza hata darasa la kwanza anapata hedhi, hey, unajiuliza mara mbili mbili, kuna nini, kuna nini huku ndani huku, mbona kama sielewi? So ni moja kati ya habari ambayo imenifikia asubuhi hii leo, nikasema Mwana HAS_BILLION inabidi niweze kusogezea kama ambavyo unaweza kuwa unaona. Maajabu, mtoto miaka 5 Bongo apata hedhi. Lakini mamake mzazi pia ameweza kusimulia mazito namna ambavyo yamejitokeza, hali ambavyo inatisha kwa mtoto huyo. Imekuwa ni habari moja ambayo inatisha sana asubuhi hii leo kwako wewe mwana HAS_BILLION. Lakini pia daktari ameweza kufunguka juu ya jambo hilo ili kuweza kueleza kwa undani zaidi ni kwa nini mtoto wa umri wa miaka 5 anapata hedhi, kwa nini inatokea kama hivyo. Ni habari ambayo siyo ya kawaida zaidi. Na tunayo habari pia kuhusiana na wimbo wa Mpa Madiri Baba Diamond agombewa na wasanii. Wimbo wa Mpa Diri Baba Diamond agombewa na wasanii. Tunakumbuka kipindi cha nyuma Baba Diamond aliweza kutoa wimbo fulani hivi ambao ulikuwa unasema Dundai. Ni wimbo fulani hivi ambao karibia kila mmoja alikuwa ameshika bass ya sehemu ambayo alikuwa anasema aga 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 aga. Ilikuwa ni sehemu kama hizo. Na nakumbuka pia Queen Darleen tulipata exclusive na yeye akawa anasema babake ametisha kwa kila ambacho amekiimba. Naona pia leo ameweza kuachia pia wimbo mwingine ambao wana HAS_BILLION nadhani muda sio mrefu mtaanza kusikia pia kupitia mitandao ya kijamii ambayo itakuwa inaendelea zaidi kuhabarisha kuhusiana na jambo hilo. Lakini pia wanasema sakata la CAG Ndugai amsukumia Rais JPM, na ni kuhusiana na mabilioni ya Tanzania. Kwa wale ambao ni watu wa udaku, nadhani hii habari ilikuwa iko kwenye habari za kwanza kabisa. Inakuwa ni ngumu sana ndani ya udaku kukutana na habari ngumu kama hizi, habari serious kidogo. Mimi nasema ni habari serious kidogo. Lakini kurasa za magazeti mwanzoni kabisa, kipindi cha kwanza cha asubuhi ambacho huwa kinaruka asubuhi mapema, tayari tumeshasogezea habari hiyo kuhusiana na CAG na sakata la mabilioni ya Tanzania ambayo hayaonekani. Unaambiwa kuna pesa nyingi sana ambazo juu kwa juu hazionekani ziko wapi. Lakini pia baadhi ya pesa ambazo zimeshakusanywa Tanzania ni habari ambayo ilikuwepo pia kwenye gazeti la Mwananchi, gazeti la Mtanzania, gazeti la Habari Leo, gazeti la Jiji. Yote magazeti hayo nimeshakusogezea kwenye kipindi cha kwanza cha live magazetini. Hakikisha ukimalizana na mimi kwenye kurasa za magazeti ya udaku, usisite pia kwenda kutembelea pale, na tushakusogezea habari hiyo Kwa undani zaidi. So ni habari ambayo tumeipata naona kwenye gazeti la Udaku bwana siku ya Ijumaa, I mean gazeti la Ijumaa tayari wameshatusogezea na leo ikiwa ni mnamo tarehe 15. So hivyo nina gazeti la Ijumaa ukurasa wa nyuma pia, ambapo habari kubwa zaidi ambao wao wameandika, wamesema Shilole amesema bado ninahangaikia Kiingereza lakini kitaeleweka tu, sijari, bado ninahangaikia Kiingereza lakini kitaeleweka tu, yani mimi sijari chochote. Makonda aweka rekodi polisi. Moja kati ya habari kubwa sana ambayo imeonekana kwenye ukurasa wa nyuma gazeti la Ijumaa, kama ambavyo pia mnaweza mkawa mnaona kile ambacho kimeandikwa hapa kwenye kurasa za nyuma za gazeti hili la Ijumaa. Magari aliyozawadia askari ya wagumzo. Magari aliyowazawadia askari ya wagumzo. Makonda aweka rekodi polisi, na ni kuhusiana na magari ambayo amewazawadia polisi, magari ambayo yamegeuka na kuwa gumzo. Gumzo gani hilo? Mwanazbidi, nikipata hilo gazeti nadhani unaweza ukaipata habari hii kwa undani zaidi na ukaendelea pia kufahamishwa kwa kile ambacho kitakuwa kimeendelea kujitokeza. Kwani mimi kazi yangu ni kuhakikisha na kusogezea vichwa vyote vya habari ambavyo vimejitokeza kupitia magazeti, ili wewe nawe pia uweze kufahamu yale ambayo yamejiri kupitia magazeti. Unaweza kuwa unatazama hapo ni picha mbili, picha ambayo inamuonesha mwanaume na picha ambayo pia inamuonesha mwanamke, wote wakiwa wanaendesha magari ambayo inasemekana Makonda ameweza kuyatoa. Lakini pia kipindi cha nyuma tuliona habari hii pia ambayo ilikuwa inaendana na hii ambayo ilishawahi kutoka, na ni habari zote ambazo ziliweza kushika mitandao ya kijamii. HAS_BILLION ikawa nimekusogezea kupitia pia HBTV platform yako kwa ajili ya wewe. Lakini pia tunalo gazeti la Risasi ambapo naambiwa mzimu wa Kanumba wamtokea mtoto huko Kongo. Mzimu wa Kanumba wamtokea mtoto huko Kongo. Lakini Mobeto Zamaradi wavuana nguo. WCB wakili Rich Mavoko kuwa shtaki ni habari ambayo ilikuwa ni ya zamani, nadhani pia imejitokeza wakati wa uzinduzi wa albamu ya Zuchu, ambapo pia tumeona Diamond amezungumzia kuhusiana na namna ambavyo wasanii wamekuwa wakijitoa WCB, namna ambavyo yeye pia huwa hapati shida kuhusiana na hilo. Ni moja kati ya habari kubwa sana ambazo zimeweza kujitokeza. Lakini wampa masharti mazito wazazi wayapata taharuki. Moja kati ya habari kubwa sana ambazo zinaonekana na habari pia ambayo ishawahi kuvuma Tanzania, ni moja kati ya habari ambayo ipo na ni habari kubwa sana. Lakini pia kuna habari ambayo inahusiana na swala la uchaguzi 2020 kuhusiana na Waitara kuweza kugombea ubunge. Ni moja kati ya habari ambazo zinaanza kujitokeza 2020. Tunafahamu huu ni mwaka wa uchaguzi na 2020 tutakuwa na mambo serious sana ya uchaguzi. So mwana HAS_BILLION, stay tuned kupitia HBTV kwa ajili ya kujipatia kila habari ambayo itakuwa inaendelea kujitokeza, iwe ni Tanzania, iwe ni Kenya, iwe ni Uganda, iwe ni Rwanda pia. Mimi nitaendelea kuwasogezea habari zote kuhusiana na kurasa za magazeti. Kwa hiyo leo bwana, mimi nilikusogezea kurasa za magazeti kupitia gazeti la Risasi, nikakusogezea kupitia pia gazeti la Ijumaa. Ndo magazeti ambayo leo yameweza kunifikia mapema sana siku ya leo, nikasema ninawasogezea. Lakini pia kumbuka kwamba wimbo mpya Baba Diamond umetoka na umezidi kumfanya azidi kuvuma zaidi. Nadhani leo mtaanza kusikia kila ambacho kimesikika kwenye huo wimbo. Lakini pia maajabu ya mtoto mdogo kuweza kushika hedhi, yani maajabu ya mtoto miaka 5 Bongo kupata hedhi, ni habari ambayo imezua gumzo sana mitandaoni na ni habari ambayo tayari daktari ameshazungumzia kuhusiana na hilo sakata. HAS_BILLION na kusogezea kama ambavyo pia imeweza kunifikia. Lakini pia mamake mzazi ameweza kuzungumza kwa undani juu ya hii habari, tayari wameshazungumza kwenye gazeti la Ijumaa. Unaweza ukaipata habari hii kwenye sehemu ya kurasa za ndani za gazeti hili hapa la Ijumaa. Lakini pia daktari amefunguka nini chanzo, ameelezea kwa undani zaidi nini ambacho kimesababisha mtoto huyu kuweza kujikuta amepata hedhi. Na habari ya Shilole kuhangaika kwa Kiingereza, news tumepata pia, alikuwa anazungumza kwenye Women Matters, kipindi ambacho kilikuwa kinaruka live, lakini pia ilikuwa ni moja kati ya siku ambazo ameweza kuzungumza Kiingereza. Nadhani mwana Bilioni uliweza kutazama kile ambacho alikuwa anakizungumza Shilole, so ni rahisi kuweza kufahamu kwa namna gani ambavyo Ameimprove. Endelea kutembelea HBTV ili uendelee pia kujipatia habari zetu kwenye kurasa za magazeti ya udaku na habari zingine kwenye kurasa za magazeti ya michezo na magazeti ambayo yanakuwa serious kupitia hapa hapa HBTV. Naomba niseme asante na endelea kuwa mwana HAS_BILLION kwa ajili ya kujipatia habari zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Asante, I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.